Kwa jina naitwa Joseph Kiarie Muigai na nilienda kazi huko Githurai kuanzia kuingia huko Nairobi, nikabeba beba mizigo wiki kama moja, madisi kubebewa mama huko nikipeleka kwa mastage. Nikaona hiyo kazi bado haiweki kitu, nikaondoka hiyo boma, nikaenda huko mahali Gatura, na huko ndio niliona, nilikaa Nairobi na nikakaa huku sana bila kuchapa simu, nikatafuta kadi ambayo hata si kutafuta, nilikuwa nayo kwa mfuko, nikatafuta kadi juu sina simu. Mwenye alikuwa anapita kwa njia wote angekuwa na bahati juu ningekuwa nasubua kila mtu nisaidie tu na simu ndio hii kadi. Wengine wanakusaidia na mwingine anaweza kosa juu inaweza kuwa na deni. Mimi mwenyewe nikachapa simu ikaingia. Sasa mama akaniendea jana mchana. Mimi hajakuniambia ati niko kwa simo, lakini si mimi. Hii ni msalaba iko juu na ndio imeandikwa jina yangu. Kwa hivyo hiyo siwezi ogopa juu mimi niko uhai.
Na hiyo siku ya kuzikwa tulikuja hapa tukamwangalia, wengine wakasema ni Kiarie, wengine wakasema si Kiarie, na mimi nikasema juu si Kiarie, wacha azikwe juu ni Kiarie. Sasa after hapo mazishi iliendelea na tukamaliza. After hapo, after miezi 2 tulipigiwa simu na mtu wa pikipiki akatuambia amepata Kiarie mahali. Tukaenda mpaka hapo tukapata ni ukweli ni Kiarie, tukamchukua na pikipiki tukamleta mpaka nyumbani mpaka tukamuonyesha mahali alizikwa.
Kama serikali tunagojea uamuzi kutoka kwa koti ndio huu mwili utolewe na urudishwe mahali unafaa kuwa. Kuna uwezekano watu wao pia wanatafuta mwili na hawajapata. Kwa hivyo lazima turudishe pale ndio watu wao wa.